Naam, hapana shaka hujambo na karibu sana mtazamaji wa TBC1 katika duru za kimataifa. Huu ni uwanja mahususi wa kuangazia mahusiano ya mataifa mbalimbali ambako tunakuwa na mada ambazo tunazijadili kati ya machache kati ya mengi ambayo yanakuwa yakiendelea ulimwenguni. Nikukaribishe leo tuweze kuyafahamu yale ambayo tumekuandalia. Mimi ni Damian Mnyikwa, ambako tutakuwa na anwani mbili kama ilivyoada. Moja ni swala la demokrasia barani Afrika, ikikumbuka kwamba Septemba 15 mwaka huu dunia iliadhimisha siku ya demokrasia duniani. Kulikuwa na mijadala mbalimbali, hasa mijadala mingi ikijikita ikiwa kuna utofauti wa demokrasia kati ya maeneo na maeneo, na inapokuja swala la Afrika, je, kuna demokrasia ya Afrika inaweza kutofautiana na demokrasia katika maeneo mengine kutokana na tofauti za kimazingira? Basi salia kando ya TV yako utaweza kufahamu kutoka kwa wachambuzi ambao nimewaalika kwa siku ya leo. Lakini pia tutaangazia swala la ziara ya Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ambaye alitembelea Russia na kufanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin wa Russia, mazungumzo ambayo ni kama yameiamsha dunia kuona kwamba viongozi hao wanaposhirikiana basi itakuwa ni nini hatima yake ukihusianisha na migogoro ambayo inaendelea hivi sasa duniani. Nipo na wachambuzi, ninaye Thabiti Mlangi, karibu sana Thabiti.
Nashukuru sana.
Na lakini pia ninaye Abdulkadir Hatik, karibu sana.
Abdulkarim jina langu.
Ehe, karibu sana.
Abdulkarim Hatiki. Asante Damian, nashukuru sana.
Naam, asante sana. Basi mtazamaji, ni kukaribishe tuweze kuambatana pamoja kuanzia sasa hadi pale ambapo nitakupungia mkono wa kwaheri. Tuangazie haya ambayo tumeweka mezani kwa siku ya leo. Tuanze na anwani ya kwanza ambayo ni swala la demokrasia. Kama ambavyo nimekufahamisha, Septemba 15 mwaka huu dunia iliadhimisha siku ya demokrasia duniani, ambako katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliweza kuyahimiza mataifa kote duniani kuzingatia misingi mizuri ya demokrasia, hasa kurithisha demokrasia kwa vijana ambao ndio kizazi cha sasa na cha baadaye na ndio mustakabali mwema wa dunia endapo atarithishwa misingi ya demokrasia, akisema kwamba endapo misingi hii basi itaweza kutekelezwa na mataifa, vijana watashiriki kikamilifu katika kutatua matatizo mbalimbali ambayo yanaikabili dunia, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi pamoja na vita na migogoro ambayo inaendelea kila kukicha. Lakini swali ambalo wengi wanajiuliza, je, kuna utofauti wa demokrasia kati ya mataifa au bara Ulaya na Afrika au Marekani na Asia? Hili ndilo ambalo pengine tutalijadili kwa kina na wachambuzi wangu hapa studio, lakini pia tutaangazia mkutano ule wa Umoja wa Mataifa ambao unaendelea huko New York nchini Marekani, ambako viongozi wa mataifa Afrika wametoa hotuba, wengi wakieleza wasiwasi juu ya usawa miongoni mwa Umoja wa Mataifa, lakini pia wakiyahimiza mataifa kuiacha Afrika na wasiingilie mambo ya ndani ya bara la Afrika. Nikianza na Hatiki, tunapozungumzia demokrasia bila shaka kuna wengi ambao wanatamani kujua maana yake. Demokrasia ni nini na pengine kwa nini ulimwengu ukaamua kuja na jambo hili demokrasia?
Darasa lake linaweza likawa ni refu sana. Lakini kwa tafsiri fupi na mtu wa kawaida, Waingereza wanasema Dick and Harry au kabwela wa kawaida, ili afahamu maana ya demokrasia ni nini. Demokrasia maana yake naweza kusema kwamba wengi wape, yani kauli ya wengi ama makubaliano ya wengi ndio hayo yaheshimiwe. Kwa mfano katika maanake demokrasia ina upana mrefu,
Ina mawanda mapana.
Maanake watu waliimba hata kuna demokrasia ya mapenzi. Mtu alikuwa naye anataka, anamwambia baba yake, nipe demokrasia ya mapenzi, Nichague mke wangu mimi mwenyewe.
Nisingiliwe ingiliwe.
Lakini katika mambo ya kujitawala au katika mambo ya kujiongoza, maana yake kauli ya wengi iheshimiwe. Mfano tuna kijiji chetu hapa, tunataka tupate mwenyekiti wetu, Na kuna wawili ama watatu au wanne au watano, kila mmoja anaweza kusimama pale akasema mimi nitafaa nikiwa mwenyekiti wenu, nitawafanyia hiki, nitawafanyia hiki, nitawafanyia hiki. Halafu nyinyi wananchi sasa mnakaa pale mnasema tumchague katika hawa nani atakayetufaa. Sasa yule atakayekuwa amepata kauli ya watu wengi, kura za watu wengi, yule ndio atakuwa ni kiongozi wenu. Lakini pia
Pale inapotokea kwamba maoni ya wengi pengine hayana matokeo chanya, napo inakuwaje?
Sasa kwanza tunataka ile maana yake, maana ni hiyo. Lakini pia wako ambao bila shaka kwa namna nyingine watakuwa pia hawakuwa wamempatia yule. Maana yake wakati mwingine mtu anaweza kupata kura nyingi, lakini mwingine anaweza kupata kura za mtu mmoja, watu wawili. Sasa wale wengine unawafanya nini? Kwa hiyo wanasema ni kuwa maoni ya wengi na kuyaheshimu ya wale ya wachache, ili kusudi sasa ile maendeleo yapatikane na amani ipatikane. Na katika Afrika tumerithi haya mambo, kwa sababu sisi wa Afrika tangu zamani tulikuwa tukiwa na mifumo yetu ya kujitawala ambayo ilikuwa tunasema hiyo ya kichifu, ya kiasili, na ambayo hata wazungu pia wanayo. Uingereza wanayo demokrasi, lakini kimsingi Uingereza ni nchi ya kifalme na wafalme hawachaguliwi kidemokrasia. Wafalme wapo kutokana na kanuni zile zile za kifalme. Lakini sisi huku tulikuwa na kanuni zetu pia ambazo tulizokuwa tukijitawala sisi wenyewe, na watu wakilipa kodi na kila kitu. Lakini baadaye, baada ya mabadiliko ya dunia, ndio tukaingia sasa katika mifumo hiyo ya Ulaya, na baada ya kutawaliwa na kurithishwa mambo ambayo hayakuwa katika mila na desturi zetu. Lakini hata hivyo, pamoja na kwamba tulivyopewa hiyo demokrasi, hao waliotupa hiyo demokrasi nao pia wao ndio walikuwa watu wa kwanza kuinajisi hiyo demokrasi. Naweza nikatoa mfano Kwame Nkrumah, nchi ya kwanza katika bara la Afrika kuweza kupata demokrasi na kujitawala, lakini mataifa makubwa kama Uingereza, kama Marekani, ambayo yalitakiwa yawe walezi wa demokrasi, yawe walezi wa maendeleo, lakini kwa sababu ya sera za kinyonyaji na yanaeleweka, si siri tena, yanaeleweka jinsi Kwame Nkrumah alivyopinduliwa, Afrika ikapata huzuni bila ya ridhaa ya watu wenyewe wa Ghana. Na hali kadhalika vile vile Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Patrice Lumumba.
Naam. Lumumba, ndio.
Sasa hivi dhahiri kabisa inaonekana jinsi gani Wabelgiji walivyokuwa wameshirikiana na Wamarekani katika kuinajisi demokrasi ambayo wao wenyewe ndio wameileta kutoka Ulaya kuja huku. Kwa hiyo Afrika haina kosa, unyonge wetu ndio madhara yetu.
Naam, Thabit, bila shaka umempata Hatika akieleza maana ya demokrasia, lakini pia ametupa angalau picha ya demokrasia ilivyoanza barani Afrika na namna ambavyo mataifa ya Ulaya yalijaribu kuiumbisha na tukajikuta tulipo hivi sasa. Unafikiri kwa nini dunia ikaamua kuja na mfumo huu wa demokrasia?
Dunia ilikuja na mfumo wa demokrasia kwa sababu waliotuletea waliamini kwamba ule uliberali una tunu zake, na tunu, ndani ya hizo tunu kuna viungo viwili ambavyo ni demokrasia na haki za binadamu.
Za binadamu, ndio.
Taifa lililostaarabika linapotaka kuondoa serikali iliyopo madarakani hawatumii njia za kupigana ngumi, upande huu na huu, utakaoshindwa ndio unachukua nchi. Kwa hiyo waliotuletea demokrasia waliona kwamba mfumo mzuri wa kubadilisha serikali moja kwenda serikali nyingine chini ya matakwa ya wananchi ni kwa mtindo wa demokrasia. Na Rais Lincoln aliitafsiri, alisema kwamba demokrasia is the government of the people, by the people, for the people.
For the people, ndio.
Ni falsafa kubwa sana. Maana yake kwamba demokrasia ni serikali ya watu iliyowekwa na watu, lakini kwa faida yao wenyewe.
Na watu. Ya watu, watu wenyewe, ndio.
Kwa hiyo hii ndio falsafa ya demokrasia, kwamba kabla hatujaamua serikali ya chama gani kiunde serikali, huwa kinakuja kwa wananchi, kinawaambia 1, 2, 3, 4, 5, ilani yetu sisi ni hii. Alafu wananchi wanapowasikiliza, wengi wakiwaamini, wanawapigia kura ili waingie madarakani.
Kwa hiyo wanapowaingiza madarakani wananchi sasa wanakaa vibarazani, wanasubiri faida ya demokrasia yao. Kwa hiyo demokrasia ni matokeo. Yaani demokrasia ili iwe na ifikie falsafa ya kuletwa kwake, ni lazima afya iwe bora kwa wananchi, elimu iwe bora kwa wananchi, usalama wao uwe bora, ukiangalia siasa zao ziwe bora, ukiangalia jamii yao iwe bora, utamaduni wao uwe bora. Maisha leo kwa mfano ukienda Sweden unaona kabisa hii nchi ina demokrasia, sio kwa sababu ya kupiga kura, kwa sababu ya maisha wanayoishi. Ukienda taifa kama la Uingereza, wanamchagua waziri mkuu, wanakaa wanasubiria matunda. Sisi Afrika imekuwa kinyume. Kwa hiyo nikijibu swali lako, kwa nini ililetwa? Ililetwa ili watu wapate ushindani wa haki kwa wale ambao wanaenda kuwatumikia, ili wapate sababu ya kuwachagua walio bora zaidi. Sasa Afrika imekuwa ni kinyume. Afrika demokrasia tafsiri yake tu ni pale ambapo tunapiga kura, tunapanga foleni, wanakuja wajanja, wanaanza kutushawishi kwanza, wanatuingiza kingi. Tukishaingia kingi, jua linatupiga kuanzia la asubuhi mpaka la machweo, tunapiga kura. Tukishapiga kura, baadaye wanatuacha kwenye mataa. Sasa nchi za magharibi, na hapa lazima niongee tufahamiane, kwa sababu mimi ni analyst na ni analyst ambaye naweza kusema mwenye viwango vya dunia, kwa sababu nimefundishwa na watu hao wenye viwango hivyo. Huwa kwa hiyo sitafuti kueleweka, yani natafuta kufuata ile hatima ya taaluma yangu. Nchi za magharibi hazijawahi hata siku moja kuingilia demokrasia ya Afrika, hazijawahi kufanya hivyo hata siku moja. Nchi za kimagharibi zinachofanya ni kulinda maslahi yao ya kijiopolitiki na kijioekonomiki kwa nchi za Afrika, kwamba nyinyi wa Afrika mkimchagua rais mnayemtaka kidemokrasia, hakiwa mzuri sana akatishia maslahi yao ya kiuchumi, akatishia maslahi yao ya ushawishi kikanda, watamfata huyo kwa sababu anaharibu maslahi yao, wanamtengenezea zengo wamuache.
Maslahi yao. Kwa wanamtengenezea zengo, tuseme hivyo, kwa misingi ya demokrasia.
Kwa hiyo demokrasia yenyewe huwa haileti maendeleo. Yaani demokrasia mkishachagua watu, kwa kuwachagua tu maendeleo hayatoki kwa Mungu, mnatarajia wale watu wawafanyie kazi. Wakitokea watu wanawafanyia kazi sambamba na vibaraka wale mabeberu, kuna mawili, mnaweza mkapata maendeleo au msiyapate. Lakini wakitokea watu ambao hawawafanyieni kazi nyinyi, wezi tu, lakini pia wanawaangusha na mabeberu, pia hao mabeberu watawaondoa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wanachokifanya si kuingilia demokrasia yenu, wale wapo tu kulinda maslahi yao, kwa sababu tumeona kuna mataifa ya Afrika ambayo mwanzo walikuwa yana watu ambao wao wenyewe mabeberu waliwaweka, lakini baadaye walipinduliwa. Ni kwa sababu gani? Walipoanza tu kwenda kinyume na yale maslahi yao ya kiuchumi waliwatoa. Kwa hiyo kimsingi demokrasia yenyewe kazi yake ni kuwapa wale waliowachagua faida. Hiyo faida inapokosekana, kama ilivyo nchi nyingi kusini mwa jangwa la Sahara hizi za Afrika, ina maana demokrasia yenu inakuwa tu ni ile ambayo unaweza kusema ni ya kuwapa ulaji watu fulani, lakini sio demokrasia kwa misingi halali ya demokrasia kama ilivyotafsiriwa na mimi nilivyofafanua kutoka kwa Rais Lincoln.
Na sasa kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia kauli za viongozi wa bara la Afrika wakilaumu mataifa ya Afrika kutaka mataifa ya nje ya Afrika kutaka kuipangia Afrika iende vipi katika misingi ya demokrasia. Tumemsikia rais wa Rwanda Paul Kagame juzi juzi tu akihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari, alikiri kwamba ana nia ya kutaka kugombea mhula mwingine wa uchaguzi, na kwa sababu ya kile alichokiita kwamba wananchi wake bado wanampenda na wanamuunga mkono. Hatiku imezungumza kwamba demokrasia ni maoni ya wengi. Tumemsikia pia rais wa Guinea akihutubia kule Umoja wa Mataifa, alisema kwamba mataifa ya Ulaya yaache kuichezea Afrika kwa kupandikiza misingi ya demokrasia ambayo haitakiki Afrika.
Yaani wanapandikiza viongozi ambao wanawataka wao. Lakini pia rais wa Kenya vile vile amezungumza hayo akiulaumu Umoja wa Mataifa kwamba haujawahi kuwa na usawa katika kutetea maslahi ya Afrika. Vile vile pia rais wa Nigeria. Lakini tukumbuke nyuma siku ya demokrasia, rais wa Tanzania aliweza kusisitiza kwamba basi demokrasia ina miiko yake kulingana na tamaduni zetu. Tunaweza tukasema kwamba Afrika ina demokrasia yake yenyewe, inapaswa kuwa na demokrasia yake yenyewe pasipo kuilinganisha na mataifa mengine. Hatiki?
Afrika ni nchi, naweza kusema ni bara ambalo limepoteza wale viongozi ambao wangeweza kuitetea Afrika, iwe katika masuala kama alivyosema Thabiti hapa kwamba katika masuala ya rasilimali, kwa sababu demokrasi kama demokrasi haiwezi kuwa na maana yoyote kama haiko katika misingi imara ya kubadilisha hali ya maisha ya watu. Na mara nyingi demokrasi inagombewa, msingi mkuu wa kuigombania demokrasi ni ili iweze kubadilisha hali za maisha ya watu, kwa maana ile demokrasi itoe udhibiti na haki katika kusimamia uchumi wa taifa husika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata hiyo demokrasi yenyewe imekuwa katika vita, kwa sababu wengine wanaingia kwenye demokrasi sio kwa ajili ya kukamata njia kuu za uchumi ili ziwasaidie watu, bali ziwasaidie wao wenyewe ama kwa wale mabwana zao kama alivyosema, wanakuwa kama vibaraka. Na Umoja wa Mataifa kama Umoja wa Mataifa, kama Afrika yenyewe imeshindwa na Umoja wa Mataifa pia umeshindwa katika kusimamia misingi ya demokrasi na misingi ya haki katika dunia ili iweze kuwaletea watu maendeleo na usawa. Ni baadhi tu ya nchi za dunia ambazo zimekuwa kama alizo mention hapa, kama alizosema labda kuna mataifa kama hayo Sweden, kuna mataifa kama Uingereza, japokuwa siwezi kuita kama yenye demokrasi kama ilivyo, lakini yenyewe wamekuwa na hayo mataifa pia yamekuwa katika hali ya kujitizama na kujihakikishia usalama wake katika misingi ya kiuchumi katika dunia. Na ukitizama Afrika imekosa mipaka imara ya kisiasa na ya kiuchumi kujilinda. Tumeona kuna nchi zimeweza, nchi kama China imeweza kutengeneza China mpaka miaka 40 imepata uhuru wake mwaka 47, sijui nadhani 47 48, kuweza wakati Mao Zedong alivyokamata ile nchi na kuweza kuilinda China kiuchumi, kiutamaduni, kidemokrasia. Watu so kadri utakavyo, japo kwa naambiwa kwamba hawana demokrasi, lakini wao wanasema sisi tunayo demokrasia yetu na ndio imewafikisha hapa ilipofika. Lakini watu wengine wanasema China hawana demokrasi, China wanakuambia sisi tunayo demokrasi, kama hivyo unavyosema wewe kwamba katika Afrika tunayo demokrasi yetu, lakini demokrasi ya Afrika imeshindwa kuleta matunda kama vile demokrasi ya Wachina, japokuwa inakosolewa, lakini ilivyoweza kuwaletea matunda wa China, kwa sababu hali ya maisha wa China iwe kimakazi imebadilika.
lakini wao wanaamini kwamba
Wa China leo hawakai katika nyumba za kambi ya fisi kama zile za kwetu Manzese. Ushaona bwana, hata ukienda China wamebadilika, wametoka kule. Na walianza na wao viwanda hivyo vidogo vidogo vya mabati tu. Ushaona bwana. Kwa hiyo Afrika imeshindwa kusoma katika mataifa mengine duniani yako vipi katika kujihami na katika kujitetea. Na kuna nchi ndogo ndogo kama anavyosema, unaweza kwenda Botswana hapa hapa Afrika unaziona, ukaenda Mauritius unaweza kuona, hata sasa hivi Seychelles wanajitahidi. Unaona bwana, kuna vijinchi katika Afrika vipockets, lakini venyewe ukienda Mauritius leo unaweza kudhani uko katika nchi yoyote ya bara la Ulaya, lakini upo katika nchi ya Kiafrika kwa maendeleo na kuheshimu demokrasia yao.
kwa maendeleo yake,
Kwa hiyo sisi wenyewe ni waadui wa roho zetu, ni waadui wa uchumi wetu, ni wachawi wa nafsi zetu. Afrika inajitafuna yenyewe.
Na Thabiti umempata bila shaka. Una maoni tofauti kwamba kuna kitu tukiite demokrasia ya Afrika? Sababu naona demokrasia nje inakuja na masharti. Wanataka ufanye demokrasia, wakupe tamaduni zao ambazo ni kinyume na tamaduni za kwetu. Kuna haja ya kuwa na demokrasia ya Afrika?
Kwanza niseme Afrika Haijawahi kuwa na demokrasia sawa na India wala demokrasia sawa na Marekani wala demokrasia sawa na Canada. Hapana. Afrika tuna demokrasia yetu kama ambavyo China nao wana demokrasia yao. Wanakuwa na imani ya wananchi kwa chama cha kikomunisti ambacho kina wajumbe wengi, kitampitisha mtu mmoja kikiwa na imani naye. Wananchi wanaamini wale tuliowaweka ndani hawawezi kutuchukulia mtu ambaye hatufai. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni demokrasia. Hata sisi pia wa Afrika tunapiga kura kuchagua viongozi wetu, pamoja na kwamba mtindo wa demokrasia yani wa kuchagua unafanana, lakini namna tunavyoiendesha ni tofauti. Sasa kuna changamoto kama ambavyo unajua siasa kwa Afrika ni kitu cha kufa na kuzikana. Kwa hiyo changamoto wakati wa uchaguzi huwa zipo, lakini kimsingi ni pale tu ambapo sisi wenyewe tunashindwa kufikiria tupo katika hatua gani ya maendeleo na kitu gani tufanye ili chaguzi zetu ziwe na tija. Lakini sasa nikirudi katika swala moja la msingi ambalo ndio adui mkubwa wa hiki kitu tunachokiita demokrasia ya Afrika, ni umaskini wa Afrika, ni utegemezi. Mzungu hakuletei demokrasia na masharti. Hapana, mzungu anakuletea misaada na masharti. Yaani beberu jinsi alivyo, yeye amekuzidi. Na katika dunia hii ya kibepari falsafa yao ni moja. Kama unayo nguvu, kama mimi nina nguvu kuliko wewe, yani mimi kukushinda wewe sio dhambi. Kama wewe unanitegemea mimi kukupa masharti wewe ili uendelee kunitegemea pia sio dhambi. Wale wanapotaka kutusaidia wanatuletea masharti yao. Masharti yale sisi tuna hiari mbili, kuyapokea au kuyakataa. Lakini ubavu wa kuyakataa hatuna, kwa sababu uwezo wa kujitegemea sisi wenyewe hatuna. Ni sawasawa leo tuchukulie tu mfano, sisi tutupwe hapa baharini, katikati ya bahari, alafu kuogelea hatujui, na chombo cha kututoa katikati ya bahari kutupeleka nchi kavu hatuna, alafu wanakuja watu pale na chombo chao wanatuambia, bwana, sisi tuko tayari kuwachukueni hapa kuwapelekeni nchi kavu, lakini tunakubaliana tukiwafikisheni nchi kavu tu nyinyi wote mnaenda kuwa mashoga. Sasa ni mawili, ubaki baharini ufe au upakie kwenye meli yao, lakini ukifika nchi kavu umegeuzwa umekuwa shoga. Sasa unaweza ukasema hawa watu mbona hawana huruma kiasi hiki? Hiyo ndio dunia ya kiliberali, hawajawahi kuwa na huruma. Kama walitufanya watumwa kwa miaka chungu nzima, wakatutesa. Ilifika steji Marekani pale ubaguzi wa rangi ulikuwa mkubwa mpaka ilikuwa kwao wenyewe, yani Wamarekani weusi, aliyeshinda ese ya Hitler akikamatwa afanywe nini? Akasema tu wala msimfanye chochote, mchukueni mvalisheni kwenye ngozi nyeusi, alafu mleteni Marekani aishi. Kiwango cha ubaguzi kilivyokuwa kikali, watu wa namna hiyo kweli leo haya wanayotufanyia sisi tunaweza tukashangaa. Kwa hiyo lazima tufahamu Afrika tunahitaji kuwa ni bara ambalo linajimudu kiuchumi. Bara linalojimudu kiuchumi linaweza likajiamulia mambo yake lenyewe, na likijiamulia mambo yake lenyewe linaweza likawa huru katika namna gani linaweza likaendesha demokrasia yake. Hata tunapomchagua mtu tunayemtaka hakiendana kinyume na maslahi ya wakubwa, hawatomtoa madarakani, hawatompindua wala hawatomuua, kwa sababu tutakuwa tuna teknolojia za kumlinda na uwezo wa kumlinda ili aendelee sisi kutufanyia kazi. Kwani wazungu wanampenda Putini, lakini mbona kwa nini mpaka leo Putini yupo pale Urusi zaidi ya miaka 20? Kwa sababu moja tu, kwamba Warusi wanaweza kumlinda. Uchumi wa Urusi unaweza ukampa Putini, pamoja na kutengwa dunia nzima, tija ya ulinganisho. Uchumi mkubwa wa Urusi unaweza ukawafanya Warusi wachague demokrasia wanayoitaka pamoja na kuzingirwa na nchi zote za kimagharibi. Sasa kama sisi tumekaa huku madongo kuporomoka, tunaamini kwamba tunaweza tukawa huru wakati tunategemea kila kitu kutoka kwao. Hicho kitu kwanza tusahau, kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kama kujidanganya. Ndio maana mimi mwanzo nikasema mimi ni analyst, siwezi kusema uongo, na hii issue, hii mada iko sensitive sana. Yaani ili tuwe na demokrasia hiyo tunayoitaka, tuwe huru bila kuingiliwa, tuwe huru bila masharti, lazima tuanze kutengeneza watu kwanza. Jengo refu katika nchi lije na falsafa gani watu waende nayo. Tuanze na teknolojia ndogo. Tupo karibu na Mchina, Hawezi akatupa teknolojia kubwa, hatuuzie ndogo tu za kuweza hata kutengeneza mashine ndogo ndogo. Baada ya miaka 30 40 ijayo tunaweza sasa tukawa tuna mashine zetu, tunachimba madini yetu wenyewe, tunayapanga bei duniani, sarafu yetu itapanda dhidi ya sarafu nyingine za kigeni, tutakuwa na mawanda ya kushindana kibiashara. Sio sasa hivi tumekuwa tu ni watu ambao hatuna uwezo wa kujitegemea, lakini tukikaa kwenye majukwaa yao, wametuita wao, wametusaidia elimu, alafu tunasema tuacheni na siasa zetu. Ule unajua, siwezi kuuita unafiki, lakini ukiuangalia vizuri unaweza ukastaajabu. Yaani mtu ambaye jana tu ulikaa naye chobingo akakusaidia vitu ambavyo kimsingi hakupaswa, yani haukupaswa hata kumuomba akusaidie. Kesho huko hadharani unasema tuacheni na siasa zetu. Hawezi kukuacha kwa sababu alichokupa anahitaji kirudi, na kitarudi tu kama atanufaika na ulivyo navyo kwako.
Naam,
Kwa huo ndio ukweli. Kwa hiyo lazima tuelewane katika hili.
asante. Kwa hiyo tu hivi sasa nikija kwako Hatiki amezungumza vema Thabiti hapa kwa kauli zile ambazo zilizitoa za viongozi wa mataifa ya Afrika kuhimiza kwamba wanatakiwa waachwe wawe na demokrasia wao yenyewe kulingana na mazingira ya Afrika. Lakini pia tuangazie vuguvugu hili ambalo limekuwa likiendelea huko Afrika Magharibi, mapinduzi ya mara kwa mara na kauli hizi za viongozi wa mataifa Afrika katika Umoja wa Mataifa. Tunaweza tukasema kwamba sasa ni wakati mwafaka wa mataifa ya nje kuiacha Afrika iweze kuwa na misingi yake ya kidemokrasia kwa ajili ya maendeleo ya Afrika,
Kwanza huko Afrika Magharibi ambako sasa hivi kunaonekana kana kwamba kuna uzalendo fulani, nationalism ambayo
ya kumfukuza mgeni mkoloni,
yani mimi naweza nikasema ni kiini macho tu, kwa sababu
Kwa kuchomekea tu ni kama mbwa analifukuza gari alafu likisimama hana cha kulifanya, anaishia tu kulinusanusa, labda sana atakojolea gurudumu ataondoka. Ndicho anachofanya wa majenerali wanaopindua hizi nchi za Afrika. Hakutobadilisha chochote. Mimi nitaka tu nichomekee.
Ni kama vile ambavyo ilivyokuwa Ghana. Ghana walivyompindua Kwame Nkrumah, wanajeshi wakasema kwamba wanataka kuikomboa Ghana kutokana na mwelekeo wa kikomunisti, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba Kwame Nkrumah anaegemea zaidi Urusi, anaegemea zaidi na Uchina. Na hata wakati anapinduliwa Kwame Nkrumah alikuwa katika ziara China, kama sitakuwa nimekosea, unaona?
Ni kweli kabisa, Yes.
Na hata Patrice Lumumba alipokuwa amepinduliwa na wanajeshi, unaona bwana, ni kwa sababu ya kwamba Patrice Lumumba anataka kuipeleka mashirikiano katika ujamaa, kwa maana ya Wachina na
Ndio.
na Warusi.
Warusi.
Alichagua upande katika vita baridi, yeye akawa upande wa wajamaa.
Katika vita baridi, Na Afrika hata siku moja, awe mwanajeshi, awe raia, awe kiongozi yoyote awaye ambaye anaweza akataka kusema kwamba amesimama kwa miguu yake na hakuna Marekani ama Mchina ama Mrusi nyuma yake. Hakuna. Afrika ikitaka iondokane na haya mambo inatakiwa iamke na iwe na system yake yenyewe, ndio inaweza kaiokoa Afrika. Kama alivyosema Kwame Nkrumah, tunatakiwa tuwe na United States of Africa. Hata kama tutaamua, hatuna hiyo teknoloji kubwa sana, lakini hata kama tutaamua kufanya biashara tu sisi wenyewe katika nchi za Kiafrika na free movement ya watu katika nchi za Kiafrika, sisi wala tunaweza tukawa na maisha yetu bila hata ya tukanunua, tukawa na nguvu ya purchasing power ya kununua kutoka China, ya kununua kutoka Marekani, ya dunia ya kibiashara. Tunaweza tukasimama kwenye dunia ya kibiashara, lakini Afrika inao umoja huo? Hata hao unaowaona huko, nakwambia hao wote wanaosema kwamba wao ni kama vile Mobutu. Mobutu si alikuwa mwana Mwafrika? Akisema nataka hata majina watu wakabadilisha. Alikuwa anaitwa Joseph Desari, akajibadilisha akajiita Mobutu Sese Seko Kuku Ndege Kuku Ngendu sijui Wazabanga.
Seseko Wazaba.
Ushaona ile kuta, lakini ni mwizi tu kama wezi wengine wote, walikuwa wanaiba tu na watu wenzake wote wanaiba, na mwisho wakajionyesha ule wizi wao. Na hiyo imeonekana pote, hata Afrika Kusini. Ule uzalendo wa Nelson Mandela wa kusema kwamba tunataka Afrika Kusini, uchumi wa Afrika Kusini uwafae watu wa Afrika Kusini, umeshindikana mpaka leo. Uchumi wa Afrika Kusini wote unahodhiwa na watu wa asilimia 20. Na katika asilimia 20 au asilimia 18 ni wazungu. Asilimia 2 ni hao watu wa ANC, kina Ramaphosa, kina nani waliojiibia ibia. Ushaona kona? Kwa hiyo Afrika Kusini bado ipo. Na hata hiyo wanasema dondola sijui hiyo ya kusema kwamba wageni waondoke, wageni ni umasikini tu ambao ndio unaitafuna Afrika ya Kusini. Kwa sababu kuna watu waliokuwa nacho na kuna na watu wasiokuwa nacho. ANC pamoja na kwamba African National Congress imefeli kuwaletea kubadilisha maisha ya watu. Hakuna ubaguzi. Lakini ubaguzi ule wa kusema usiingie baa hii, usiingie hoteli hii haupo. Lakini ubaguzi walokuwa nacho na wasiokuwa nacho uko pale pale. Na huo ndio ubaguzi mbaya kuliko ubaguzi wowote ule. Kwa sababu tumeshindwa kujisimamia mambo yetu wenyewe. Afrika tumedharauliwa, na kwa maana sisi wenyewe tumejidharaulisha. Huo ndio ukweli.
Naam, Thabiti, ni kipi sasa kipewe kipaumbele na viongozi wa Afrika ili angalau tuione ile demokrasia ya Afrika ambayo tunatamani kuwa nayo?
Swali zuri sana. Kitu pekee ambacho kinapaswa kupewa kipaumbele ni watu. Ukijenga watu unajenga mafanikio. Usipojenga watu unajenga kuanguka. Na tuna mifano, kataifa kadogo kama ka Israel kamepata uhuru mwaka 1948, lakini mpaka mwaka 92 bajeti ilishindwa kupita Knesset pale kwa sababu hawana fedha za kuendesha nchi. Wakasema hatuwezi kupitisha bajeti wakati serikali hamna fedha. Lakini leo shekel ndio sarafu yenye nguvu namba 2 duniani kwa maana ya uimara. Yuan ya China inafuatia shekel ya Kiyahudi. Ni miongoni mwa nchi zenye wasomi wengi wagunduzi wa sayansi na teknolojia. Lakini kwa nini kwa miaka yote tokea mwaka 47 mpaka 2000 walikuwa hawana pesa? Kwa sababu waliamua tu kujenga watu. Walijenga watu, wakakopa, wakasomesha watu wao, wakapigana vita vya ndani kuwaua Wakristo wote wale ambao walikuwa wanaupinga mfumo wa Kizayuni. Kwa sababu walikuwepo Wayahudi ambao ni Wakristo, wanaitwa Ultra Orthodox Jews, waliwaua, piga na vita, wakatokea wale watu wanaitwa Haganah. Baadaye ukasimikwa mfumo wa Kizayuni ambao haumtambui Mungu yoyote, unatambua Rabai na viongozi waliopo Jerusalem. Leo uwezo ukacheza na taifa la Israel. Juzi limejitangaza kwamba ni nuclear power, lina vichwa zaidi ya 200 vya nuclear. Teknolojia yao inaokoa wazungu Afghanistani na dunia nzima. Teknolojia yao ipo kila sehemu kwa sababu moja tu, walijenga watu. Ukijenga watu utajenga uchumi mzuri. Ukijenga watu utajenga afya bora. Ukijenga watu watakuja wataijenga nchi yako wewe, wao wenyewe. Hatuwezi tukaenda hivyo Afrika tukakubali kwamba ndio mpaka kiama kitakapofika tuendelee tu kuwa hivi. Yaani unazaliwa, unakuwa mtoto, unakufa, una dream nyingi, una talent nyingi, una uwezo mwingi, unakufa hujatumia hata theluthi ya kipaji chako kwa sababu mifumo haikuruhusu. Waafrika mnabezwa, mnaonekana hamna akili. Mkienda katika mikutano mikubwa, yani imefikia stage leo eti katika G20 Afrika tumeingizwa kama bara. Yaani kuna nchi 20 zinazojitegemea kama nchi, sisi kwa kudharauliwa tumeingizwa kama bara. Yaani hivyo vitu sasa visipotuumiza, ina maana tutaumizwa na kitu gani kingine? Maana yake ni kwamba tujenge watu. Tukijenga watu tukaibe teknolojia. Alisema Mzee Butiku, tulitengeneza injini ya kwanza pale Nyumbu Kibaha. Alisema Mwalimu aliwachukua watu mainjinia wetu sisi akawapeleka New Zealand. Akatolewa yule mtu ambaye tulimuonga pamoja na umaskini wetu, tulimuonga injinia, akakaa na wale watu polini, mainjinia wetu sisi, yule mzungu akawafundisha kutengeneza engine. Tukaja hapa tukatengeneza combustion ya kwanza pale Nyumbu. Teknolojia hizi haziji bure. Tuko karibu na Wachina, narudia tena, tusiende China kuomba hela, tukae nao chini watupe teknolojia. Yani Afrika hatutoendelea sisi kama hatutaweza Haya mafuta yetu tusidanganyane, haiwezi ikawa hela dhahabu kule mpaka uitoe uipeleke duniani. Uongo kwamba sisi matajiri tuna dhahabu tuna mafuta, tumedanganywa sana, sio kweli. Vile vitu vitatunufaisha wa Afrika kama sisi tutaweza kuvichimba wenyewe. Tukimchukua Barrick hatufaidiki, tukimchukua Kasia hatufaidiki. Tujenge watu, hata kama itatuchukua miaka 40 tukawa masikini, lakini tukijenga watu tutajenga uzalendo. Mimi hicho kitu naamini kwa asilimia 100.
Nashukuru. Na mtazamaji wa TBC1, ni duru za kimataifa. Tulikuwa na anwani ya taswira ya demokrasia barani Afrika, ikikumbuka kwamba Septemba 15 mwaka huu dunia iliadhimisha siku ya demokrasia, ambako viongozi wa mataifa ya Afrika wameendelea kuhimiza Afrika kuwa na demokrasia ambayo itaendana na mazingira na tamaduni za Afrika. Na sasa tuingie katika anwani ya pili, muda wetu ukiwa umeyoyoma kweli kweli, ni ziara ya rais wa Korea Kaskazini nchini Russia, ambako pamoja na mambo mengine alipata nafasi ya kuzungumza na Rais Vladimir Putin wa Russia huko nchini Urusi, na miongoni mwa mengi ambayo yalijadiliwa ni pamoja na ushirikiano wa kisilaha ambako Korea Kaskazini imeahidi kuiunga mkono Russia katika vita vinavyoendelea kati ya Russia na Ukraine. Tukichambua kwa haraka haraka mzozo huu, muda wetu ukiwa umekimbia kweli kweli, tathmini yako katika ziara hii ya rais wa Korea Kaskazini nchini Russia ina maana gani?
Hii ziara imelaumiwa sana na Wamarekani na nchi za magharibi, naweza kusema Wamarekani na wajomba zao Waingereza wamelaumu na zaidi kuhusu vita ambayo ya Ukraine. Lakini labda wasikilizaji tu waelewe na watazamaji waelewe tu kwamba Urusi ilikuwa shamba la bibi ambalo watu wa Ulaya walikuwa wakilivuna na Warusi wakionekana kama watu wa tabaka la chini katika watu wa Ulaya. Kwa sababu hata saa Alexander mtawala yule wa mwisho aliyepinduliwa na mapinduzi ya Bolsheviki ya kina Lenin ni binamu na King George. Ushaona? Kwa hiyo wale wafalme walikuwa wakitawala Ulaya ni wote ndugu walikuwa. Kwa hiyo Urusi ilikuwa ni shamba la Waingereza. Sasa wanataka kulirudisha. Mapinduzi ya Bolsheviki ya kijamaa ya kikomunisti ndio yaliwafukuza wale. Sasa lakini bado wanataka kuirudisha, ndio msingi wa hiyo vita. Wanalinda uhuru wao. Ushaona bwana, Warusi wanalinda uhuru wao na wanatumia kila zana. Sasa ile vita kubwa imeshindikana kwa sababu Mrusi alivyoona Wamarekani na NATO wanataka kuja wazima wazima, akaweka alati silaha zake za nyuklia kusema kwamba nitazilipua, wakaona yuko serious. Sasa imekuwa ni vita vidogo vidogo. Vita hivi vidogo vidogo vinaikera Urusi kwa sababu silaha ndogo ndogo zinaisha haraka. Kwa mfano sasa hivi vimekuwa ni vita vya drone. Na ile Ukraine sasa ishakuwa ndio uwanja wenyewe wa vita. Ukraine haitokuwa shamba kama vile walivyokuwa wakilima alizeti na nini na nini. Ukraine sasa hivi ni uwanja wa vita. Na sasa silaha zinazotumika ni hizi conventional weapons wanasema. Ni silaha za kikawaida ambazo Mrusi nazo zinamuishia. Ushaona bwana, atazipata wapi? Atazipata kwa rafiki zake. Rafiki zake mwingine nani? Korea nazo za kutosha nyingi, ana za kutosha sana na Korea isingekuwepo Korea bila Urusi na China.
Naam, kwa hakika.
Ushaona bwana, kwa hiyo hii ni vita nyingine ambayo kusema kweli wala sisi haituhusu sana, lakini itatuhusu tu kwa sababu hali ya chakula ilivyo inatuhusu, hali ya mbolea ilivyo inatuhusu, na namna nyingine yoyote ambavyo wakubwa ile vita baridi, anasema ilikuwa baridi, sasa hivi sio baridi, sasa hivi imekuwa moto. Ishakuwa ya moto, inatuhusu. Kwa hiyo kama Afrika bado haitokuwa sawa sawa, Mjapani juzi kazungumza, hata Umoja wa Mataifa amezungumza, balozi wa Japani Kishida sijui anaitwa, akasema kwamba yeye yuko tayari kuzungumza na Korea, ni ndugu wale. Wale ni jamii, watu wa jamii moja. Mimi niko tayari kuzungumza na Korea Kaskazini, hebu tukae kwenye meza ya mazungumzo tuangalie tunafanyaje, kwa sababu hii wale wa Marekani ndio hao wa divide and rule, wagombanishe gombanishe wewe hao ili na wewe mambo yako yawe mazuri. Kwa hiyo anataka kuongea na huyu anasema Kim Jong Un, anataka kuongea naye. Kwa hiyo mimi nadhani wakati mwingine hata sisi tunatakiwa tuwe mahiri katika vita
Diplomasia.
vya kidiplomasia kama walivyokuwa kina Nehru, kina Nyerere, kina Nasser na kina Tito walivyoanzisha umoja usiofungamana na upande wowote ili tubaki katika usalama. Sasa hivi hatuna sisi hilo jambo, tunayumbishwa pia.
Na Thabiti, uhusiano kati ya Korea Kaskazini na Russia ulianza kitambo miaka ile wakati wa vita ya Korea, ambako rais wa Russia wakati huo Joseph Stalin aliweza kuwasaidia pakubwa katika vita ile ambayo ilikuwa ikiendelea. Nakumbuka kiongozi yule wa Korea Kaskazini Kim Il Sung alijenga mahusiano mazuri na Korea, japo uhusiano ulikuja kutetereka miaka ya 1990 mara baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Hivi sasa tunaona mahusiano haya yanarejea na yanaendelea kuwa imara. Yanaleta taswira gani au yanaleta picha gani kwa mataifa ya magharibi?
Ya magharibi, kusema kweli ni swali zuri sana. Unajua kiukweli pale mashariki ya mbali ndio sehemu ambayo inachemka kigeopolitics na ndio sehemu ambayo inamsumbua sana Marekani, kwa sababu kimsingi ni kama Middle East alishaiparaganyika, ingawa sasa hivi naona Syria karudishwa Arab League, wameanza Irani na Saudia wamepeana mikono kama wanaanza kuwa wamoja, lakini kimsingi alishawatengenezea fitina. Sehemu ambayo ilikuwa bado hawajaitengenezea fitina, pamoja na kwamba hawapendani, ilikuwa ni Mashariki ya Kati. Kwa sababu moja, kuna China. China ni tunasema ni Middle Kingdom. Amezungukwa na mataifa madogo lakini yako na utajiri mkubwa na nguvu kubwa sana za kijeshi. Kuna Japani, kuna India of course ni nuclear power, kuna Mrusi mwenyewe ni nuclear power, kuna Vietnam pale, lakini kuna Australia chini kule, kuna South Korea ambaye ni technological giant. Hawa watu hawana uhasama lakini hawapatani. Sasa Marekani na NATO hawawezi wakajisikia faraja kuwaona China anakuwa karibu na North Korea. Of course wana mahusiano tokea mwaka 61 ya Mrusi alishavunjika, yanaanza tena kurudishwa. Ni bora hawa wakabaki hawagombani lakini wakawa mbali kuliko wakibaki yani hawagombani lakini wakawa karibu. Wakiwa karibu, maana yake ni kwamba maslahi ya Marekani ya kigeopolitics katika eneo lote, hasa bahari ya kusini ya China, linakuwa katika hali ngumu sana. Kwa hiyo sasa kilichotokea yule Kim kwenda kuonana na Urusi kipindi hiki ambacho Marekani kashapoteza ushawishi wake duniani, kwa sababu vile vita, uvamizi wa Urusi Ukraine uliendana na propaganda mbaya sana za Urusi, kwamba pale ambapo Mrusi alilaumiwa kuua watoto, yeye alikuwa anarusha hata picha 3,000 za miaka karibuni 40 na mamilioni ya watoto ambao Marekani kaua. Kwa hiyo ile ilienda kudamage sana, ilikuwa ni psychological warfare ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo sasa hivi Marekani duniani hana ile influence ambayo alikuwa nayo kabla. Sasa inapofikia stage, sababu ya kumpotezea influence nayo pia inamshinda, lazima atafute kila namna ya kuzuia pale ambapo anaamini panaweza kulegalega kidogo, watu wengine wakatokea wakaongeza nguvu kwake. Kusema ukweli, lazima achukie. Ndicho kilichotokea kwamba Kim anakwenda Urusi, hana kikubwa cha kumpa Mrusi, kwa sababu Mrusi ni tajiri na ana silaha nyingi, lakini kile kidogo tu, kwa mfano wametoa yale magari yale ya maroketi yale ambayo yanapiga 40 kwa wakati mmoja. Kwa mfano unaweza ukaona kwa haraka haraka tu, mbona msaada huu ni mdogo, lakini kwa kipindi hiki ambacho Mrusi anapigana hii vita miaka miwili sasa, kwa siku anaweza akawa anatumia mpaka dola milioni 40 kufinance tu hivi vita. Sio kitu kidogo. Alisema Ruto hapa kwa siku moja tu maandamano alikuwa anaigharimu serikali bilioni 2.5 za Kenya. Hayo ni maandamano tu. Sasa hebu fikiria vita vinagharimu kiasi gani? Vita ni gharama. Kwa hiyo sasa watakapotokea watu kuonyesha ukaribu na Mrusi, hasa lile eneo tata ambalo limejaa mataifa makorofi yana nyuklia, hayasikii pale la muazini wala mchota maji msikitini. Japani unawaona wamezeeka, lakini matajiri kweli kweli. Yani kinachowasumbua ni uzee tu, lakini sio wanyonge. Kwa sasa ni eneo gumu kusema ukweli. Australia ni taifa kubwa, lakini uchumi wake wote linategemea China. Ikitokea wale na China wanakuwa na mashirikiano yoyote tu ya kikanda, tayari Marekani lazima apate homa. Kwa hiyo kinachomsumbua Marekani ni ule ugonjwa wake wa siku nyingi wa geopolitics. Anaugua hayo maradhi kwamba amekaa yeye ndio msimamizi wa nidhamu ya dunia kwa maana ya global order, na ndio mpelekaji uwiano ulio sawa kwa maana ya balance of power. Anapoona global order hakuna, anaingia haraka. Anapoona yale ambayo anaamini ni mema kwa maana ya balance of power, pale hawa watu pako salama tu kwa sababu hawapatani. Kwa hiyo kuna balance of power kwa upande wake. Wakipatana balance of power inavurugika, lazima apate namna ya kutaka kuchomeka. Ndio maana akamtuma mtoto wake Japani, nenda kaongee na Kim. Sio kwa sababu ya kikanda.
Ni kwamba hebu kamwambie Kim aachane na haya mambo bwana. Kwa hiyo
Lakini kama anavyosema nani Thabiti, Marekani hata afanyeje, ule ugiant wake, ule umadhubuti wake na ile influence ya power yake katika dunia ishakuwa exhausted.
Naam. Bado imesalia kubwa.
Imekuwa exhausted, imechoka. Imechoka. Ushaelewa? Hata hayo mafliti ambayo yeye alikuwa akia maintain hayo masubmarine ambayo yamekaa dunia nzima, na anaposema hata huko South China Sea anapata tishio kutoka, kwa sababu sasa hivi China anatengeneza fleet yake ya submarine ambayo hata ikitokezea vita anao uwezo wa kupambana na Marekani.
Ziara ya rais wa Korea Kaskazini imejiri katika wakati ambako mkutano ule wa G20 ulikuwa unamalizika na viongozi wa mataifa ya Russia pamoja na China hawakuhudhuria, walituma wajumbe ambao swala ambalo pia liliibua mjadala mkubwa kwamba ni kwa nini hawajahudhuria na unaleta ishara gani? Unazungumziaje ziara inajiri katika wakati ambako viongozi wale hawakuhudhuria katika mkutano ule wa G20?
Mkutano wa G20 kama alivyosema Thabiti hapa, Afrika tunaambiwa njooni mtakuwa na nyinyi wanachama, wana vikao vyao, wanakaa wao wenyewe hao 20 tena sio 20, nadhani 17 wako, hata hao 20 wenyewe bado wanajibagua, wako wachache zaidi. G7 nadhani walianzia hapo, wanakwanza wanakaa G7 wenyewe. Nyi huku mnakuwepo nje mnatembea tembea tu huko, mnakaa kaa mnakunywa kunywa chai huko, ndio mnasubiri wamalize wao, ndio baadaye mje mwitwe nyinyi. Ndio maana nakwambia Marekani anguko lake haliko mbali, na hii itatunusuru sisi. Hata hii homa ya dola hapa itakuwa hakuna. Kwa nini tusiuze kwa pesa yetu vitu vyetu? Tunataka vitu China, tutanunua kwa pesa ya Tanzania. Na wa China wanataka vitu hapa, watanunua kwa yuan. Benki za Kichina zitakuwa, na ndio dunia inatakiwa iende hivyo. Ushaona? Kwa hiyo dunia inabadilika na sisi lazima tubadilike. Na hata sisi wa Tanzania tuko katika strategic position sisi. Tuna bahari mkubwa tumekaa hatuutumii. Tunaweza sisi tukajikita katika mambo ya bandari bandari, tuna uvuvi na nini, bado tukawa na hali nzuri sana. Hata hivyo wanavyosema kupata technology kidogo tu ya wa China tukafanya fabrication za simu na saa na nini na nini, soko lipo hapo. Watu hawatakwenda huko mbali, watakuja hapa. Sasa bado tumekaa tunazungumza siasa, sijui nani kafanya nini, sijui Ngorongoro nini, sijui tunaacha mambo ya msingi. Tunaachwa.
Mataifa ya Afrika kwa hiki ambacho kinaendelea, tunapaswa sasa kujifunza nini katika misingi ya kujitegemea ili angalau tuendelee kujiepusha na madhara ambayo yanatokana na mizozo hii ambayo inakuwa inaendelea baina ya mataifa ya magharibi pamoja na mataifa mashariki.
Ya, mimi nasema kwamba demokrasia ni matokeo ya utajiri. Demokrasia ni kitendo cha ufahari, ni luxury. Huwa inakuwa nzuri katika taifa ambalo limeshajijenga sana kiuchumi, lina uchumi mkubwa, lina sarafu yenye nguvu, alafu ndo mnasema sasa sisi ni taifa la demokrasia, kwamba hata wananchi wakichagua kwa namna wanazoziona wao, mifumo mlioitengeneza haiwezi hata kuyumbishwa na hao wanaoingia madarakani. Ndio maana naona sasa hivi Wamarekani wameshafahamu kuna makosa waliyafanya, walikuwa wakubwa, wakaiamini mifumo, lakini sasa hivi baada ya hizi changamoto wanaona haja ya kuwa na kiongozi ambaye watamtoa wao kwamba huyu atatufaa sisi, sio tena kuwaachia wananchi. Kwa hiyo Afrika ifahamu kwamba demokrasia ni zao la utajiri. Tuwe serious sana kujenga uchumi wetu, tutengeneze uchumi, tufundishe watoto teknolojia za kutengeneza vitu, sio vya kuundaunda vile. Oh, unaweza ukazima taa huko Shinyanga, unazima taa da, unatumia simu ya Mchina, laini ya Mchina, hiyo taa unayoizima da huko ya Mchina, alafu unajiita mgunduzi. Tuache kudanganyana, tukae chini, watu wajifungie ndani, waanze na molding. Unaanza kulitoa bampa la gari, molding umeitengeneza mwenyewe, unachukua molding mwenyewe, unaingiza chuma, unatoa injini na silinda zake, molding yako mwenyewe, unachukua mekanizmu unaliwasha, unaona mapistoni yanapishana wewe mwenyewe, alafu sasa mnatoka mnasema jamani, hii gari hakuna kapasita hapa, hii tumeitengeneza sisi. Hata kama tuna vitu vidogo vidogo, labda electricity tulichukua Siemens. Tukifikia hivyo tutatengeneza trekta zetu wenyewe, kila mkulima atakuwa na trekta. Hiyo ndo demokrasia. Tuamini kwamba Afrika tutakuwa hivi hivi mahiri wa kusema, lakini mabadiliko hayatokuwepo. Hiyo demokrasia itakuwa ndio laana nyingine inayokuja Afrika, kwa sababu mgogoro mikubwa ya Afrika inaanzia siku za uchaguzi. Uchaguzi unafanyika, migogoro, mgombea anatangazwa migogoro. We tafuta tu hivyo, ukiona mapinduzi Hayafanywi yale mapinduzi ya kuboresha viwanda, yanafanywa mapinduzi ya kuondoa utawala mwingine ili kuingia mwingine. Yaani sasa hii demokrasia imekuwa ni mkosi na utaendelea kuwa mkosi kama tutaendelea kuwa maskini. Hii demokrasia kama kweli tunaipenda, lazima tuwe matajiri ndio tuone faida yake.
Na Hatib,
Labda mimi niseme kitu kimoja. Alichosema Thabiti ni sawa. Lakini nasema sisi kama taifa. Na maanake mimi naamini kabisa sisi kama Watanzania. Kwa maana sisi
weka katika mtazamo wa Kiafrika.
Ndio nasema mtizamo wowote lazima ujengwe pahala ndio uunganishwe. Hata wakati Nyerere alipoanzisha Frontline States, nchi tano zilizokuwa mstari wa mbele katika ukombozi kusini mwa bara la Afrika, na yeye akasema uhuru wa Tanzania hauna maana yoyote kama ikiwa Msumbiji wanatawaliwa, nani wanatawaliwa, Namibia wanatawaliwa, Angola wanatawaliwa, tujiunganishe. Alisimamia yeye mwenyewe na kuitoa nchi yake, kuitoa nchi ya Tanzania muhanga iwe ni makambi ya kijeshi kupambana na nchi kubwa kama South Africa. Vita ile ilituyumbisha katika maendeleo yetu, lakini aliamini katika ukombozi wa Mwafrika ili tuweze kuungana. Na hata baada ya hizo nchi kuwa huru na baada ya Afrika Kusini kupata uhuru, ndio akasema sasa tunalifanya nini hili? Ndio likaanzishwa kitu kinaitwa SADC. Hii SADC tunaiangalia leo ni ilikuwa ni frontline state, na wengine wala hawakuwepo katika hizo frontline states. Sasa basi Afrika na hasa yenyewe kila nchi lazima ijenge umoja. Katika nchi hizi zikianza kujenga umoja, zikishikamana, hata huyo Afrika Mashariki itakuwa moja. Tuangalie rasilimali zetu tulizokuwa nazo. Hiyo Dubai ilikuwa ni kijinchi kidogo, ni kijangwa tu, lakini rasilimali zao kidogo walizokuwa nazo, na sisi tuna rasilimali ngapi? Tuna gesi, tuna sijui uranium, tuna mafuta, tuna mabandari, tuna makorokoro kibao ya uchumi ambayo, lakini ndio kama hadithi alosema Mzee Mwinyi, Msegeju hana ng'ombe, mimi na ng'ombe zangu, namwambia tuchanganye, hataki, hana na hataki. Sisi mbona tunacho?
Na mnaambiwa kwamba tuna dakika mbili za kuhitimisha. Nafasi ya vijana katika haya ambayo tumeyazungumza kwa siku ya leo ni ipi hasa?
Vijana waache. Unajua mimi nakaa kwenye vijiwe naongea na vijana. Unakuta vijana mtu kwa sauti anakaa anaandika mistari. Ana sauti kama ya kunguru, anataka kuimba kama Diamond. Ataweza kweli? Hauwezi kuwapata Diamond wote. Na sekta ya maisha ya kutoka sio ya kuimba tu. Hichi anachofanya Bashe na serikali ya Mama Samia kuweka mashamba huko vijana waende wakachukue eka 5 5, eka 10 10 walime. Hicho ndio kitu kinachotakiwa, vijana waende huko, nchi izalishe. Mbaazi zilipotea hapa. Ilikuwa mbaazi kilo shilingi 200 300. Leo naona watu wana mbaazi kilo, ulimaji wa mbaazi sio mkubwa sana. Sasa kweli wewe kijana wa Kimachinga, wewe umetoka na mikupa unatembea na vitai na vinini unauza hapa mjini, alafu unakaa unaandika mistari, unataka wewe kama Harmonize wewe. Unaacha kwenda kwenye mashamba ya ardhi tunayo, unaacha kwenda kuhangaika na kilimo huko. Ukabadilisha ukafanya transformation ya maisha yako. Kilimo ndicho kinachoweza kuwatoa watu katika ni kilimo, tuna mabahari, uvuvi, tuna kila kitu. Lakini watu tunakaa tunakimbilia mijini, tunakimbilia mijini. Vijana hawa kama hawakuamka. Vijana leo lakini kesho wazee. Hata mimi nilikuwa kijana. Nywele zangu zilikuwa nyeusi kuliko za kwako. Ndio hivyo.
Thabiti, kwa kuhitimisha, nafasi ya vijana katika haya ambayo tumeyajadili kwa siku ya leo ni ipi?
Kwanza Afrika ni bara la vijana. Kila taifa la Afrika utakalokwenda huku chini kusini mwa jangwa la Sahara, idadi kubwa ya watu ni vijana, tena kwa asilimia takribani 60 ukilinganisha na watoto, wanawake na wazee. Kwa hiyo vijana ndio mali ya sasa hivi duniani. Mataifa makubwa kama Ulaya leo hayana nguvu kwa sababu hayana watu.
Hawana vijana.
Wanaenda nchi za Ulaya Mashariki kuwataka wawe wanachama wa NATO ili wapate wanajeshi. Wamezeeka na mabinti zao wamegoma kuzaa, hawawezi tena kuzaa. Sasa sisi bado tunazaa na sisi bado wengi ni vijana. Kwa hiyo serikali za Afrika lazima kwanza ziwekeze kwenye vijana. Vijana hao watakuwa na tija pamoja na wingi wao. Wakiwa wengi wakaachwa hivi inageuka sasa inakuwa ni laana. Wataanza kuleta vurugu hawa. Lakini wakiwa wengi hivi na wakapewa vitu vya kufanya, wakapewa elimu sahihi za uzalishaji mali, achana na haya madigrii haya. Mtu tu anamaliza form 6 anakuwa na degree, anaona alimsaidia, anafikiria akiunga masters itamsaidia, haimsaidia, anaona bora Bora aunge apate PhD, anaishia kuwa frustrated fellow tu. Unamkuta chuo kikuu anafundisha hela hana, yuko so frustrated. Sasa tutoke huko, ili kundi linahitaji pesa. Pesa iko shambani, pesa ipo kwenye madini, pesa iko baharini. Tanzania ni waterlogged country, tumezungukwa na maji kila pembe. Hawa vijana wafundishwe kulima, mtu atoke zake chuo kikuu hata kama ana degree, watu wamtoe ule ujinga, waambie pamoja na degree yako basha anakuita kule, nenda kafundishwe kulima, hiyo degree haitokupa hela. Yaani tuwekeze kwa vijana, tuwatoe tu ujinga. Hata kama mtu ana PhD lake, ana miaka 32 ana PhD, si uongo. Unamwambia toka, nenda kafundishwe kule kuchimba madini. Hawa tuwatoe form 6 hapa, tukawafundishe kutengeneza mali. Habari za kusoma wakitaka madigrii, wakiwa matajiri wataenda hata Harvard huko. Huko si unalipa tu pesa yako unaingia. Una shida gani ya kuchukua kidogo kilichopo na hapa watu ambao yani hakiwabadilishi maisha yao?
Naam, ni kushukuru sana. Na mtazamaji wa TBC1, ilikuwa ni duru za kimataifa, ndivyo ambapo tunahitimisha. Tulikuwa na anwani mbili. Ya kwanza ni taswira ya demokrasia barani Afrika, ambako tumeangazia namna ambavyo mataifa ya Afrika yanazidi kuhimiza kuachwa yafuate demokrasia ambayo inaendana na misingi na tamaduni za bara la Afrika. Lakini pia tumeangazia ziara ya rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un huko nchini Russia, ambako alifanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin wa Urusi, ambako miongoni mwa mengi ambayo waliyajadili ni pamoja na ushirikiano katika vita inayoendelea kati ya Russia na Ukraine. Mimi ni Damian Mnyekwa kwa niaba ya wachambuzi ambao nilikuwa nao hapa studio, ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi hivi sasa tunavyohitimisha. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.